na Waziri wa Fedha Dr. Mpango ambaye amelazwa Dodoma, na ninaomba niisome hapa kwa faida ya wale waliokuwa wanatwiti kwamba amekufa. Baba Paroko, naomba uniruhusu tu. Amenitumia leo asubuhi, ananiambia, Mheshimiwa Rais, asante sana, nimepata ujumbe wako kupitia kwa mke wangu. Kwa neema ya Mungu naendelea vizuri, ninakula, ninafanya mazoezi ya kifua na kutembea. Hao wanaonizushia kifo kwenye mitandao niliwaombea msamaha kwa Yesu wakati wa sala ya jioni jana. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki na akupe neema na ujasiri zaidi katika kuliongoza taifa letu katika wimbi hili. Naungana nawe na familia katika maombolezo ya kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi. Rest in peace. Waziri Mpango. Ni huyo ambaye aliambiwa jana amekufa. Yeye amesema katika sala yake jana jioni aliwaombea msamaha kwa Yesu. Mwisho wa kunukuu. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo na hayakuanzia hapa. Ziko nchi ambazo zimepoteza watu wake wengi. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za binadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue